Sasa huyu mama anapataje hapa kodi hiyo ya nyumba? Anaipataje kwa mfano? Hiyo kodi ya nyumba anaipataje? Ni shilingi 7,000 sawa, lakini anaipataje shilingi 7,000? Kwa hiyo mnapofanya namna hii, mnamgusa, mnamshika mkono, anajisikia kufarijika pamoja na nyinyi. Yes. Hata mwenye nia, mpaka na watoto wanakuja kufanya kuonyesha upendo, kwa sababu ni nyumba ya upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amen. Amen. Lakini pia mzee, mtakapohesabu zaka yote ya leo yote mtampa huyu mama zaka yote ya leo. Naomba ukishatoa tu 10% ya makao makuu, iliyobaki yote mpatie mama aende atumie kwa ajili ya siku kadhaa, huku anaendelea kupata nguvu. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Amen. Amina. Tutaomba na Jumapili pia kuna debe la mahindi kutoka kwa mama mchungaji. Ya, na kama kuna mtu ana kitu kiko nyumbani angependa labda anasikia kuguswa kabisa kwamba mimi naweza nikafanya kitu, baraka hizi zisinipite. Kwa sababu nataka tuombe Mungu. Kama upo unasikia kuna kitu unaweza kufanya, unaweza ukasimama juu ukasema ukaandikwa jina, Jumapili ukaleta hicho kitu na mama akaendelea kuwa na maisha fulani. Irene unasema amina. Baada ya ibada kilo 2 za unga. Unaona? Bibi Agata pale chandarua. Ataleta chandarua, hiyo ni neti. Kuna mtu huyu ataleta nguo. Ataomba amlipie kodi ya mwezi wa 3 mwishoni na wa 4. Amina. Na atawaletea nguo. Watu wanaguswa kwa namna ya tofauti sana.
Leta mchele kilo 5.
Mchele kilo 5. Yes. Huyu binti gauni safi sana. Mungu akubariki sana. Amen. Pigia Yesu makofi. Lita 10 ya mahindi. Lita 10 ya mahindi. Sawa. Jamaa, Hizi ndala hizi. Mwisho wa mwezi hizi ndala hizi. Sasa mama, imani yako, nisikilize mama. Imani yako anataka hela tu. Utaziona. Huyu mtoto ni hatari. Nyanyua tu. Hela ameshika hela mkono mmoja. Msaidieni sasa. Mnamsaidia. Inapokuja swala la kuokoa maisha ya mtu na kuleta furaha na tabasamu kwenye moyo wa mtu, hii inahitaji Yesu mwenyewe. Nazungumza na watu. Nasema hii inahitaji Yesu. Nasema inahitaji Yesu. Kwa mantiki hiyo, kilichofanyika hapa sio watu. Ukiwatazama watu unakosea. Pende Yesu zaidi. Shike Yesu, usirudi nyuma. Kaa na Yesu. Kwa Yesu kuna majibu. Yesu ambaye amekupa wokovu leo hatashindwa kukutunza wewe. Yesu hawezi kukuokoa alafu ashindwe kukupa maisha. Huyo atakuwa ni Yesu feki. Yesu halisi. Wote ambao wanateseka leo ni waliomkubali Yesu wakaendelea na njia zao za kijanja kijanja. Yesu anawaacha. Lakini walioamua kumpa Yesu maisha jumla, huwezi kuteseka. Yesu hana hizo tabia. Yesu ni mwaminifu, anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na nini, nami narudia, nami nita. Ndio, huyo ndiye Yesu. Kwa na kuombea moyo wa Yesu uingie ndani yako kuanzia leo. Mwangalia huyu mama katika sura pana. Ya. Huwezi kushindwa kufanya kitu fulani. Lazima utapata kitu cha kufanya kwa ajili yake. Na wapo wengi. Wapo wengi. Na kuna wengine mmefanya jambo hapa, si kwamba mna maisha fulani mazuri kupita kawaida, ila mmeona sababu ya kufanya. Mmeona mtumiwe na Bwana kugusa maisha yake. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Nasema kuna mtu anaelewa anachozungumza? Yaani mmeona mmemkubalia Bwana awatumie. Bwana yeye anahitaji watu ili afanye kazi. Wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamemkubalia Yesu kwamba Yesu, tumia mikono yako. Kuna watu hapa wameahidi hawana hata hiyo hela, wanaenda kwenye vibarua kwanza kutafuta kwa ajili ya kuja kumsaidia huyu mama. Wamekubali watumiwe na Bwana, na kila aliyekubali kutumiwa na Bwana, natamka usibaki kama ulivyo.
Kwa jina la Yesu.